Nikagombana na wakuu na mashehe, nikawaambia, mnatoza watu riba, kila mtu ndugu yake. Nikakutanisha mkutano mkubwa ili kushindana nao. Nikawaambia, sisi kadiri ya uwezo wetu tumewakomboa ndugu zetu Wayahudi waliouzwa kwa makafiri, nanyi mnataka kuwauza ndugu zenyu tena kuwauza ili sisi tuwanunue? Wakanyamaza kimya, wasiwezi kusema neno lolote. Amen.
Tuketi. Asante kwa Mungu kutupa muda tena tuwe hapa. Neno la Mungu linasema ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Tungali nawezeshwa kufika, ni Mungu tunjo anatuwezesha. Namshukuru iko nafanya kazi kwetu, anatuchunga na kutupigania vita mbalimbali. Asante kwa maongozi amekuongoza hapa siku ya leo. Mungu akubariki. Amen. Ujumbe tutazungumzia leo nasema Mungu akukomboe. Uambie watu saba vile. Ukombolewe na Yesu Kristo. Akomboe nchi yetu, akomboe mji wetu, akomboe kizazi yako, akomboe watoto wako, akomboe maisha yako, akomboe baraka yako, akomboe kazi yako. Bwana tusaidie. Amen. Leo tutakaza maombi sana. Juu ni maombi ya ukombozi. Tuko na sadaka za ukombozi. Hata ni kizazi yako adui alifunga, ikombolewe leo. Na tuwe utayari. Baba alifanya kazi jana, hata hapa alielekea hapa, vitu vilikuwa ajabu. Watu wanatembea kama utayari. Hakuna mtu amejua siku Mungu atamgusa. Lakini tulikuwa naacha mafiere. Niko naona watu wangali na mafiere. Si mnakuwa na mafiere ya nini lakini? Mtu mwanaona si mwingine anakufa, banamupakala mawese, banamtia munyumba ya upekee, hata bwana yake ataingia pembeni yake. Hata mtoto wake atasema munilalishe pembeni ya mzazi. Hata bibi hatasema na mimi napenda kasheri wangu mfanye akabambi juu na mimi niingie pembeni yake. Sasa tunaweza jivunia nini? Kama haiko wokovu, kama haiko Yesu, tutajivunia nini? Vitu yote ni ubatili, batili, bure. Ndio maana tuko na kwa mbele za Mungu, hatujue Mungu anatutakia nini. Anaweza tuita hapa tuombee nchi yetu, kumbe kuko vingine alituambia vile. Anakuwa na mipango yake. Na ninataka kila Mungu mwenye ashakapatia mtoto hapa leo, mkutanane nabo, mkutanane nabo. Mujuko saba na wazaka hapa kunele mujiza. Mkutane nabo mwende na wapatia ushuhuda kusudi wajue kama Mungu anatenda. Haleluya. Haleluya. Mungu anatenda. Juu niko na lazima bazale mwaka. Njoo hitaji niko na bazale mwaka. Bazale. Mungu anapatia bachawi batoto, anapatia bapagani batoto. Wewe usizale kwa nini? Na Isaya inasema yeye anafungua tumbo kwa nini tena apate kuifunga? Anafungua tumbo juu ya nini tena ifunge? Juu ya nini? Kumbe leo mtakutanana nabo bana bapea ushuhuda ya kile Mungu alifanyaka tangu zamani na ngali anaifanya. Wale nao walipona vichwa, walikuwa na wagonjwa wa vichwa wakutanane. Beba walikuwa na shida kupooza bakutanane na hapa. Juu Mungu alifanya. Alifanya. Juu hapa bangu biko naona saa vile iko saa bikuwaki. Bina kuwaka hapa sana. Upepe Yesu Kristo. Ndaongea kwanza juu ya zamu kisha tunaingia muneno. Ndaongea kwanza juu ya zamu ni nani. Kesho ndaongea juu ya kupiga tarumbeta na tabia ya zamu. Juu watu wanasikia zamu hawajui zamu ni nani. Zamu ni yule anayelinda vitu vizuri. Ambia mtu vile.
Mtu anachunga vitu vizuri. Sule ni zamu. Chunga kila kitu vizuri. Ya pili ni mtu ambaye anayesumbuka kwa ajili ya wengine. Anayesumbuka juu ya wengine. Anakubali kuteswa, kushutumiwa, kusemewa maneno ya uongo juu mwingine mtu awe na amani. Anakubali kulala njaa, kujinyima maji na chakula kusudi mtu fulani Mungu amtendee mema. Ule ni zamu. Kama tuko hapa ningesema tuko wazamu wa nchi ya Kongo kwa sasa. Tumekubali kusumbuka juu ya Wakongomani. Tumekubali kusumbuka juu ya mji wetu. Tuliambia Mungu hatupendi vita hapa. Hatupendi mauaji ya Goma ilipita hapa. Kama wale watu watakuya wakuye kwa ukimya, hatupendi probleme nao. Nao wakakuya sawa, walifika pale ku njoo wapi? Pale kwa liwali, anatumikia kwa ofisi ya liwali. Bakashukuru Mungu nao. Hatukuwa na wazia kama hivi tunaweza fika hapa hivi. Kumbe kuna kanisa iko kunini kuzaa. Kisha ndio sema utabaleta nao wanaweza shindwa kufika. Bakie basikie njoo neno la Mungu. Nasema hivi, kama utashindwa kubahubiri mimi ndabahubiri. Kama utashindwa kuomba juu biko hapa, mimi ndasifu na ndacheza na viko. Ambia mtu uko zamu juu ya Kongo. Umekubali kujitoa muhanga kusudi Mungu aseme neno juu ya nchi yetu. Zamu ni ule amekubali kusumbuka juu ya mwingine. Ataitwa nini? Zamu. Unakubali kuteswa, unakubali kupitia kipindi kizito kusudi mwingine awe na amani. Zamu ni mtu anaekesha, anaekesha kwa ajili ya Bwana wake, kwa ajili ya Bwana wake anakesha, hawezi sinzia. Juu Bwana wake kuna sheria alimupa ya kazi, kuna sheria alimupa ya kutumika, kuna sheria alimupa ya mahali. Sasa hawezi akalali. Bwana tusaidie. Hawezi akalali, anakesha juu ya Bwana wake. Zamu ni mtu anajitia fasi ya hatari, anajitia fasi ya hatari, kufa ama kupona. Nasema nini? Fasi ya hatari, kufa ama kupona. Bwana tusaidie. Hajali vya kifo, hajali vya kuishi, hata hatari kwa namna gani. Anasema ndaomba Mungu tuna sauti. Pana kuangalilia kudirisha. Juu tu banapiga filimbi bolo katre. Zamu anajua hata bapige masasi hapa haikukuya nipiga. Banaipiga banajua ni sababu gani. Hata bapite mkartier habataingia hapa. Yeye anakubali kufa ama kupona. Kuna watu wa namna hiyo. Batie mkono juu tuone. Munaitia juu kitu aki. Bwana kupe tena hiyo neema. Mtu anakubali nafasi kuko hatari. Amejua aliyemupa kazi atakuwa pamoja naye, atamchunga. Amen. Ile siku ya tano niliona wanusu wa zamu. Mimi nawaambia mwende muji, vitu vinaharibika. Bana bakia pale. Mimi naenda kwa hao wazamu wanakimbia. Mpaka nawaambia mutalumia.
Atakayeponya nafsi yake. Rudilia tena.
Atakayeangamiza juu yangu atakuwa ameiponya. Kilicho katika mikono yangu hakuna wezaye kukipokonya. Njoni kwangu mwanangu, nitakusaidia. Adui zako mimi peke nitawapiganisha. Kilicho katika mikono yangu hakuna wezaye kukipokonya. Njoni kwangu mwanangu, nitakusaidia. Adui zako mimi peke nitawapiganisha. Usiogope wala kubabaika, mimi ni Mungu wako, hakika sitakuacha. We ni mboni la jicho langu, agano langu na wewe ni la milele. Kwa nini waninungunikia? Mbona nikingali na wewe?
Piga vigelegele kubwa sana. Kukubali hata kufa ama kupona. Bwana pewe sifa. Na mimi nitajivuna niko zamu. Haleluya. Niko zamu. Na usiniogopeshe. Piga vigelegele kubwa sana. Ni mtu amekubali ajisumbue juu ya watu wengine. Amekubali mambo yote kusudi wengine wakuwe vizuri. Fasi kuko hatari, anakubali kuwa nasema ama kufa ama kupona. Bwana tusaidie. Ula ataitwa zamu. Bingine nitabiongelea kesho. Tabia ya zamu sasa. Tabia ya zamu nitaiongelea kesho. Pale ndio utajua kama uko zamu ama uko zamu. Tulifikia jana mahali ambapo Nehemia alishaenda kuona wakubwa, ashawaonesha kazi iko kubwa tena nyingi. Nalionesha namna watu wako kwenye ukuta, lakini kila mtu iko mbali na mwenzake. Maono yote wa ya kimwili wa ya kiroho inahitajika ushirika. Kama tuna ushirika, kuna kitu kinaweza fanyika. Na Mungu atatupa neema tuzungumze juu ya ushirika. Na mtu wa ushirika si mtu wa kuvunjika moyo ovyo ovyo. Hapana. Hajali wanaomzunguka, anajali aliyemupa maono na anaendelea naye. Hata katika jamaa kama kuna ushirika na kuna baraka, na baraka zikiwa ipo siku zitaishi. Tuko pamoja. Basi pamoja na hiyo tutaona namna kulikuwa watu wanaonekana asubuhi mpaka jioni wako na silaha. Wako na silaha. Tutaona namna aliambia watu wasitoke Yerusalemu pamoja na watumishi wake, wawabakie pale, wabakie kuzamu. Atawapa maongozi. Mutaanza kufanya ulinzi usiku, mchana mnaingia kazi. Nawaza tulitafsiri pale. Bwana tusaidie. Atasema nini? Yeye na wandugu zake na watumishi wake, haleluya, walienda kushota maji, hawakubadilisha nguo, walibaki katika msimamo Moja, hawakukuwa wakubadilika badilika. Leo uombe, kesho hautaomba. Leo mkanisa, kesho hautaingia. Nehemia takuwa iko muhali ya kutokuvua mavazi, amevaa nini? Maguni. Habadilike mu mpango, mu maono Mungu alimupe, japokuwa amekutana na upinzani. Tena waadui wanainuka juu yake, wanainuka juu ya maono, wanainuka juu ya kazi. Lakini kuna watu wako karibu yake, hawabadilishe mavazi, wako katika ile ile msimamo. Bwana apewe sifa. Basi pamoja na hiyo, Nehemia atakuwa wameenda shota maji. Tena kila mtu yuko na silaha yake, anaenda teka maji, na kila mtu yuko na silaha yake, hakuacha silaha. Ambia mtu abaachake kazi ya Mungu. Ambia mwingine abaachake mwito. Watatu mwambie hawezi ukaache sheria za Mungu. Basi pamoja na hiyo, Nehemia amekuta hii upinzani ya Sanabalati, Tobia, Waamori, wale wengine wote Waarabu, Waamoni wote. Kumbe kuko ingine upinzani katika Yuda na hajui. Pinzani iko katika Yuda, na hii vita tuko napiganishwa. Kuna vita za nje ya nchi na kuna vita ya ndani ya nchi ya Wakongomani wenyewe. Bwana tusaidie. Basi pamoja na hiyo, tuwe pamoja. Nehemia atakutana upinzani ingine iko katika Yuda. Mtu kuitwa kiongozi si jambo rahisi. Kiongozi sio cheo, kiongozi ni kazi, sio jina, ni kazi. Kama utatumikia watu kwa jina, ile kundi hautalipeleka fasi, litakushinda. Lakini tumikia watu, umejua ni kazi umepewa. Nataka niambie watoto wajibu, silogwe kujivuna juu na jina ndefu. Acha kazi unaoifanya yo peke iongee. Kazi jina gani uko nayo? Kazi yo peke ikupeleke mahali. Kazi yo peke seme kama uko hivi. Kazi unaoitumika yo peke oneshe kama vile njobiko. Juu karama inatambulikana wakati inaingia kazi. Amen. Mara tena nyanguka kiroho. Katika huduma ya uongozi, hata kimwili, hamuna raha, hamuna amani. Hata unaheshimika mjamaa kutazaraulika mwa ile kazi. Na mwenye hangesemaka juu yako atakusemea kwa kisa anataka. Benye hujafanyaka batakusemea hivyo. Lakini pamoja na utajua ni nani alikuweka pale. Usiwaze mwanasimamia Kongo iko na amani kwenye iko sahi. Usiwaze iko na raha naye. Naye kuna mambo ambayo haiendeke ndani mwake. Labda naye halali. Na kama anajizungusha watu wenye hawajue kwenye wanatoka wanaenda, taanguka. Juu kiongozi akijizungusha watu wenye hawana kitu mkichwa, uongozi wako haiende fasi. Tuko nenda pamoja. Na Mungu anaweza kuwa alikuwa na wewe juu ya watu wanaokuzunguka, wanamaliza kenye Mungu angefanya juu yako. Na ndio kwa maana usizungushe mtu juu anajulikana mkanisa, papa fulani, dada fulani, mama fulani. Hapana, jizungushe mtu mwanajua mutatoka naye hapa, tunaenda na weye hapa. Njoo watu wanapasha tuzunguka, hapana kimidomo. Juu kiongozi ni kutosha mtu hapa, anampeleka hapa.
Tuko naenda pamoja. Basi pamoja na hiyo, ameitwa Nehemia. Takuta vita ya pili haiko tena ya Sanbalati, ni vita iko kati ya Wayahudi wao kwa wao bila kujua. Ni shida kutano piganisha vita nje pia ndani. Hapa tunakuja tafuta Mungu. Hapa tunakuja tafuta ufalme wa mbinguni. Hapa tunakuja tafuta Mungu afanye mapenzi yake juu yetu. Hapa tuko hako juu kuna vyenye vinatuma tuko. Na pamoja na hiyo, wewe umekuja hapa kwa furaha na amani. Haiwezekani mwingine kukosesha amani hapa. Hapana. Mtu akikuima raha, mimi njoo anaima. Mtu akikukosesha amani, mimi njoo kwa natafuta. Na nilikwambia mimba yenye mtu akubeba miezi 9 haiwezi muluma. Na hawezi kula makala, hawezi kula nini. Wewe unaweza ingia amo mwenzako na mtosho, lakini unanikata mkono moja. Niambilie mtu uko damu yangu. Ambia mtu uko kiungo ya mwili wa Kristo. Na sisi njoo mwili wa Kristo. Pepea Yesu. Mara tena pepea Baba wa mbinguni. Anakutana vita Muyahudi tena. Ni vita hajui. Kila leo niko na kufundisha. Vita mtu hajue neze kamshinde. Vita mtu hajue neze kamwangushe. Vita yenye mtu ajue nguvu ya ile vita inatokeaka wapi? Nani mwanzilishi wa hii vita? Nani mwanzilishi? Unaweza ukamalizike musingisi bila kujua. Wakati mwingine Mungu akupe ufunuo ya vita unaopitia. Inatokea wapi na inaenda wapi? Bwana akupe ufunuo ya watu wanaokupiga vita. Hata wanacheka na wewe, Mungu akupe roho. Hata tunatumika pamoja, Mungu aweke matendo ya kila mtu hadharani. Hata mimi aniweke hadharani. Kama niko kwenye msimamo akwambie, kama siko kumsimamo akwambie. Juu mimi sina shaka, ningali natafuta Mungu yule ambaye tumefunzwa wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na huyo Mungu ajulikane mwa hii kanisa. Kama ni Mungu tunaomba, ajulikane mwa maisha yako. Sema amen mara 12. Oh, nasema ajulikane kwa maisha yako, ajulikane kwa mahitaji unazo, kama ni baba wa kweli. Oh, haleluya. Anakuta upinzani katika Yuda kama vile una upinzani katika ndoa yako. Mume amekuoa mke wa pili. Hakuna siku ulijua kama anaweza wa mke wa pili. Maisha mumeitosha mbali, mumeitosha mbali naye. Mlikubali kupekenya kauchungu na bugali, labda kalanga kukalangiwa, mkaipekenya na muhogo, mkalala mkakunywa maji. Mungu anakukutana na kuonea huruma. Shukrani mume wako amekupa, amekuoea mwanamke wa pili. Kila ambaye bwana yake alimfanya vile, Mungu aliyeniokoa afuatane na huyo bwana. Haiko njo faraja atakupa hiyo, hapana. Akupe faraja, kuvalisha, kulishe. Kama leo Baraka watamfuata, juli mkubali kuvumilia magumu iko naye. Wewe ulimpenda gisi iko, lakini Baraka kuna kitu amemfuata. Na mwenyeko anafuatana na bwana wa watu hapa, ache. Nasema nini? Juu ya nini? Haiko juu ya Yesu. Mungu akubariki. Tumetoka mbali na huu Bwana. Sema vile. Amen. Mwanaume mwenye iko hapa iko nafuata mabibi ya nje.
Aache. Hata ule wako iko na manjerina, ulimpendaka. Ulimpendaka. Leo anakuwa mubaya, jua alikuvumilia ukasukuliwa na misingi za kijamaa, akakulilia usiku na mchana. Bwana akasema chukua hii dolari 50 utumikishe. So napata kitu asema mimi naangalia yule bibi, mimi naona sasa shimpanze. Wewe uko zaidi ya shimpanze. Tuko pamoja. Mzazi, kila mtu atafute mama, atafute papo, mwambie umetoka mbali na mke wako. Kama ni papo namwambia vile, kama ni mama mwambie unatoka mbali na mume wako. Mume wako asikubadilikie ama mke wako asikubadilikie. Kuna tabia ulikuwa nayo mume akaikubali akaiye. Kuna siku ulikoyola kukitanda na akakuchungia siri. Hata papa, kuna siku vitu viliharibika ukakoyola kukitanda, mama akakuwekea siri. Sasa leo unagusa pesa na maisha unaanza muona stahili. Upendo usipopenda, yeye alitumika sana kukushinda. Alizala watoto inabidi mwili choke nezeeke. Wewe uko vile vile ujikubali. Et bien fait uko jeune premier. Jikubali uko papa, bien fait. Hauko jeune premier, uko papa. Mzazi ambie mwingine hivyo. Umetoka mbali na mzazi mwenzako. Mama anaambia mama, baba kama ataambia mwingine baba, kama utakutani mama mwambie mumetoshana mbali. Hakuna wambana, hakuna wakiana, muko tu sawa sawa. Hamuna wakiana. Juku na papa nasikia anaambia bibi yake asemie niko kiana, ndao hakuna fie mwenye hata nikatala. Kuko wanaume nasikia biko naambia baba, hauko kiana ta. Kama uko kiana ni juu yule mwanamke mwalikupigia msosi. Alipiga ile supu yenye lituma Esau anahuzisha nini? Ukubwa akaihuzisha. Sana sikia namna inaingia kwenye mapua, anasema hapana. Ibu hizi ndaifanya nini na njale latani huu? Hakuna vyenye tena itanifanyi. Kumbe omweni kule nifanye nini? Nani wakiana humu? Ah, iko atie mkono juu. Huyu mama mwanaambia bwanake usinizoe. Kwanza uko ananistahili. Si maana yake ni kiana. Maraba leo mwamuna kiana. Ambia mwenzako kumbe uko kiana. Pigie Yesu makofi. Mara tena piga makofi. Bwana atake kuambia niko kiana. Siwezi kosa. Oh, mwanamke unamwambia ukumupataka. Ungekuwa naye haungekuya kweniko. Mie njo lionaka. Mie njo. Mie njo. Pepe ya baba. Oh, tuko pamoja. Basi Nehemia nasikia watu wako nalia, kilio kia ajabu. Watu wako nalia, wanaume wanalia, wake zao wanalia. Na hapa kuna kilio. Kwa hii mkutano kuna watu wako mu kilio. Kuna watu wanalia hapa. Wako. Nauliza wako. Kuna watu wako kwenye kilio ya ajabu. Wako nalia. Kilio. Lakini nawaza sote tuko mkilio. Kama ulilie maisha kimwili, unalilia kiroho. Kama ulilia kiroho, unalilia nchi yetu. Juu soko nasikia usiku tu. Unafanya nini? Mungu wa Yesu ni jibu, uko wapi?
Uko wapi?
Kumbe tuko kwenye kilio, hatuna amani. Lakini Bwana mfalme wa amani atupe amani.
Atupe amani. Na yule amekosa amani ya maisha, Mungu amupe amani.